Lakini kuna jambo lilimleta Yesu.
You know, I was reading my Bible.
John alikuwa anasoma Biblia.
I was reading my Bible.
Alikuwa anasoma Biblia yake.
And I asked a young lady.
Na akauliza mchana binti mdogo.
I wanted to listen. I asked a young lady.
Aliuliza binti mdogo.
Asked her which religion was Jesus?
Yesu alikuwa wa dini gani?
Ask your neighbor, which religion was Jesus?
Je, uliza jirani yako, Yesu alikuwa wa dini gani?
Ask them, which religion is Jesus?
Yesu alikuwa wa dini gani?
Then the young lady told me Jesus was never a religious man.
Kisha yule binti akamjibu, Yesu hakuwa mtu wa dini.
So he never belonged to any religion.
Kwa hivyo hakuwa wa dini yoyote.
I want you to listen to me. He never belonged to any religion.
Nataka unisikize. Hakukuwa wa dini yoyote.
Okay, I said, okay.
Nikasema okay, ndio.
Then I asked her again, which religion did Jesus bring?
Na akasema naam. Je, ni dini gani ambayo Yesu alileta?
Which, ask your neighbor. I said, ask your neighbor. Those of you who are sitting at the pavement, I said,
Muulize jirani yako, Yesu alileta dini gani?
Those of you who are sitting at the pavement. Now I asked her a question.
Kamuulize swali.
Which religion did Jesus bring? Ask your neighbor, which religion did Jesus bring?
Je, ni dini gani ambayo Yesu alileta?
Ask them.
Muulize jirani, dini gani ambayo Yesu alileta?
Have they given you? They have not spoken.
Hajaongea.
They have all gone silent. So the answer, I read my Bible. I read my Bible.
Yeye usome Biblia yake.
I read 3 chapters every day.
Anasoma sura 3 kila siku.
Every day I read 3 chapters. Apart from the ones I read just, I read 3 chapters every day.
Kila siku yeye husoma sura 3 au milango mitatu ya Biblia.
So you cannot confuse it. You cannot confuse me in my Bible. I know it.
Kwa hivyo huwezi ukamchanganya na Biblia, anaijua.
So from where I started reading to where I end reading,
Kwa hivyo tangu aanze pale alipoanzia kusoma na mahali alimalizia kusoma,
I have never seen the religion that Jesus came to bring.
hakuwahi ona zile dini ambayo Yesu alileta.
Jesus never came to, Jesus was not, he never belonged to any religion.
Yesu hakuwa wa dini yoyote,
Neither did he come to bring any religion.
na vile vile hakuja kuleta dini yoyote.
So we agreed with this lady
Kwa hivyo nakubaliana na binti huyu kwa maandiko hayo.
in that statement. Then I asked her a question.
Kisha akamuuliza swali, je, wewe ni wa dini gani?
Which religion are you? She felt ashamed to speak a religion because she had no qualification for a religion in the Bible.
Aliaibika, hakuweza kusema dini gani ambayo alikuwa, kwa sababu alikuwa tayari ashaanguka. Alisema hakuna dini katika Biblia.
Then I told her, come, let me take you to another level of glory.
Kisha akamwambia, njoo nikupeleke katika kiwango kingine cha utukufu.
I told her, I know I'm going to shift you from where you are, I take you to another place.
Nataka nikuondoe kule mahala ambapo huko na nikupeleke kwingine.
Then I told her, now we have got to discuss what did Jesus come to do.
Na sasa tumekuja kujadili yale ambayo Yesu alileta.
Jesus never came to bring any religion.
Yesu hakuja kuleta dini yoyote,
But there is something so powerful that Jesus came to bring.
lakini kuna kitu ambacho Yesu alikuja kufanya.
The Bible talks about the Pharisee where I started from.
Biblia inamzungumzia Wafarisayo pale ambapo tulianzia.
This man was a teacher of the law.
Huyu mtu alikuwa mwalimu wa sheria.
Do we agree he was a teacher of the law?
Tunakubaliana alikuwa mwalimu wa sheria.
He was a Pharisee.
Yeye alikuwa Mfarisayo.
The present day Judaism. The present day Judaism.
Okay, kwa uleo tunauita Uyudaism.
So he was a teacher of the Jews,
Yeye alikuwa mwalimu wa Wayahudi.
which is a religion of Judaism.
Yeye ndiye ambaye ni dini ya Wayahudi.
So meaning religions were there before Jesus came.
Inamaanisha kuwa dini ilikuwa pale kabla Yesu akuje.
Many of them were there before Jesus came.
Kuna dini zilikuwa nyingi kule kabla Yesu akuje.
He was there before Jesus came.
Dini zilikuwa pale kabla Yesu akuje.
But then he decided to come.
Lakini kisha akaja akaamua kuja.
Meaning there is something that he came to give us that religion could not give us.
Kumaanisha kuna kitu alikuja kutupatia ambacho dini haingeweza kutupatia.
There is something that Jesus came to give us that religion could not give us.
Kuna kitu ambacho Yesu alikuja kutupatia ambacho dini haingeweza kutupatia.
Ladies and gentlemen, I was a religious man once upon a time.
Waume kwa wake, nilikuwa mtu wa dini hapo awali.
I was a Muslim and my name was Hamza.
Alikuwa Muislamu na jina lake lilikuwa Hamza.
So when we go to the mosque, I can read with you.
Kwa hiyo anapoenda katika msikiti anaweza kusomea.
I can bow and read the Quran for you better than you can maybe do.
Anaweza sujudu na kusoma Qurani zaidi ya wewe ambaye unaweza kusoma.
And I explain to you by the Quran.
Anaweza kukuelezea kupitia hiyo Qurani.
And I extract for you
Na ninakushauri au ninakuelekeza
the scriptures that confirm Jesus as a son of God even in the Quran.
mistari ambayo inazungumzia Yesu kuwa mkombozi au mwana wa Mungu katika hiyo Qurani.
There are scriptures that confirm
Kuna Kuna ile maandiko ambayo inathibitisha
that Jesus was a son of God, even in Quran, Maryam, chapter number 1, verses 1 to verses number 2.
ya kuwa Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Maryam,
Katika Quran Maryam sura ile ya kwanza kuanzia 1 hadi 20.
chapter number 1, verses 1 to number 20. Read it.
Soma hilo,
Read it.
isome.
So I was once a religious man.
Kwa hivyo hapo awali alikuwa mtu wa dini,
So I can go faster even in a religion.
kwa hivyo anaweza kuwa zaidi hata katika dini, lakini wakati mmoja alikuwa mahali na kuna mtu alikuwa akifungua Biblia
But one time I was somewhere and the man was opening Bible. And my eyes were opened and I saw something
na mambo macho yake yakaweza kuvutiwa na jambo
that I had never found even in the religions.
ambacho hajawahi ona katika dini,
And I said, what is this?
na akasema ni nini? Akajiuliza nini hii?
That man was reading the same Bible that even the Catholics read,
Huyo mtu alikuwa anasoma Biblia ile ambayo hata Wakatoliki huisoma,
that even some religions read.
hata katika dini zingine wao husoma,
But this man was able to bring out something that I'd never heard or even seen.
lakini mtu aliweza kuleta jambo ambalo hajawahi sikia wala hajawahi ona.
The Bible says the reason why Jesus was sent is that man should not perish, but through him they should have eternal life.
Biblia inasema ya kuwa sababu ambayo Yesu alitumwa ya kuwa mwanadamu asiangamie, lakini kupitia kwake watakuwa na maisha uzima milele.
The Bible says he never came to condemn the world,
Biblia inasema hakuja kuhukumu ulimwengu, lakini kupitia kwake ulimwengu utakombolewa.
but by through him the world might be saved. He never came to condemn.
Hakukuja kuhukumu, lakini sababu kuu aliyokuja
The reason why he came is that every man through him should be saved.
ya kuwa kila mtu kupitia kwake atakombolewa.
Now I went to the Bible in the book of John chapter number 3 and verses 3.
Kisha akaenda katika Biblia Yohana sura ya 3 mstari wa 3.
When this Pharisee was talking to Jesus,
Wakati huyu Myahudi au Farisayo alikuwa akiongea na Yesu,
Jesus told him, I know you are a teacher of the Jews
Yesu akamwambia, ninajua wewe ni mwalimu wa Wayahudi na wewe ni mtu wa dini, lakini wacha nikwambie jambo,
and you're a religious man, but let me tell you something. Verily, verily, I said to you,
na kusihi wewe Myahudi,
verily, verily, I said to you, unless a man be born again, they cannot see the kingdom of God.
hakika ninakuambia ya kuwa lazima mwanadamu azaliwe tena ndiposa aweze kuwa na ufalme wa Mungu.
Ladies and gentlemen, allow me to introduce something to you.
Waume kwa wake wakiniruhusu nilete jambo kwenu.
Born again is not a religion. Let me repeat. Born again is not a religion.
Kuzaliwa tena sio dini.
Let me repeat that again. Born again is not a religion.
Wacha nirudie tena, kuzaliwa upya sio dini.
This is something that can only come by Jesus.
Kitu ni jambo ambalo liletwa na Yesu.
So for me, when I say I am a born again,
Kwa hivyo mimi ninaposema nimezaliwa upya,
the Bible says in the book of John chapter number 1
Biblia inasema katika Yohana sura ya kwanza kupitia mstari ule wa 12 ya kuwa yeyote ambaye ataamini.
and verses number 12, to everybody that believes, oh, they are not hearing.
Hamjasikia hii,
Even the ones that are here, they are not hearing.
hata wale ambao mko hapa hawajasikia.
The Bible says in the book of John,
Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, kila yeyote ambaye ataamini kupitia kwake atapata nguvu, anafanyiwa kuwa mwana wa Mungu.
chapter number 1 and verses 12, to everybody that believes, to them he got the power to become the sons of God. The scripture opens something to me.
Biblia ikafungua neno kwake,
Every person is a person of God
kila mtu ni mtu wa Mungu kwa kuwa tuliumbwa na Mungu.
because we are created by God. And let me let you know, not every person is a child of God.
Lakini wacha ujue hivi, sio kila mtu ni mwana wa Mungu.
I cover either.
Haleluya.
Not every person is a child of God.
Sio kila mtu ni mwana wa Mungu.
What makes you a child of God is the receiving of the Lordship Jesus.
Nini kinakufanya uwe mwana wa Mungu? Ni wakati ambao unampokea Yesu Kristo.
So you might be a person of God, but you have got to take another step to become a child of God.
Kwa hivyo huenda wewe ni mtu wa Mungu, lakini unahitajika kuchukua hatua nyingine kuwa mwana wa Mungu.
So what Jesus came to do, he came, the Bible says, to redeem us back to the Father, so that we can become the sons of God.
Kile ambacho Yesu alikuja kufanya, alikuja, Biblia inasema kutukomboa, kuturejesha kwa Baba, ili tuweze kuwa mwana wa Mungu.
The Bible says, we that were once sinners,
Biblia inasema sisi ambao hapo awali tulikuwa wenye dhambi,
we that were once sinners, once upon a time I was a sinner.
sisi wale ambao tulikuwa wenye dhambi, hapo awali nilikuwa mtenda dhambi.
There is somebody taking alcohol now. There's somebody taking alcohol.
Kuna mtu huenda anabugia pombe wakati huu na anafikiria hao ni wa kwanza.
And they think they are the first. My friend, I was a champion.
Wewe ndugu yangu, mimi nilikuwa mshindi wa hayo.
I was a champion.
Alikuwa mshindi.
Was a champion.
Alikuwa mshindi katika kubugia pombe.
So you are not the first.
Kwa hivyo wewe si wa kwanza.
So we were once sinners.
Kwa hivyo sisi hapo awali tulikuwa wenye kutenda dhambi zaidi.
We that were once sinners.
Sisi ambao tulikuwa hapo awali wenye kutenda dhambi.
The Bible says in that state when we were sinners,
Biblia inasema katika hiyo hali ambayo tulikuwa wenye dhambi, Mungu.
the Lord our Father